Kutusikiliza. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Kipindi chako hiki ni kipindi cha Good Morning Africa. Sasa hivi basi ni wakati wa kupokea bao la asubuhi. Bao la asubuhi leo ni kwamba kamwe usimwambie mpenzi wako maneno haya. Kamwe, kamwe usimwambie mpenzi wako maneno haya.
Na leo ningependa tuangalie maneno ambayo hutakiwi kabisa kumwambia mpenzi wako, kwa sababu haya yana madhara makubwa kuliko unavyofikiri. Sio tu madhara ya kiakili, yanaweza kuleta madhara ya kihisia na kusababisha changamoto ambazo utashindwa kabisa kusuluhishika. Neno la kwanza kabisa ambalo utakiwa kumwambia mpenzi wako ni kwamba natamani nisingekuwa na wewe. Kama unapata mshtuko hivi, huyu hivi kwaje mpaka tuingia kwenye mahusiano. Hii ni kumuonyesha yule mtu kwamba yani wewe mimi nimekosea katika vitu nimekosea duniani ni kuwa na wewe. Sasa hivi jiulize, hivi mtu akikwambia kwa lugha ya namna hiyo utajisikiaje? Tafsiri yake unamwambia ni kama vile kuanzia ninapokuambia leo hivi kwamba wewe hauna tofauti na kiti kilicho ndani. Yaani wewe na kapeti ni sawa tu. Kwa hiyo unaposema natamani singekuwa na wewe ni kama lugha ya majuto kwamba yani kwa kweli sijui kwa nini nimekuwa na wewe. Ni kama kumwambia vile ondoka, yani sikuhitaji, lakini nifanyeje? Yani umeniganda, umening'ang'ania, lakini mimi sikuhitaji kabisa. Kwa hiyo lugha inawezekana ikawa ni ya kawaida, ni rahisi, lakini ina tafsiri pana na kubwa sana. Kwa hiyo unapomwambia mpenzi wako natamani singekuwa, au natamani nisingeolewa na wewe, natamani nisingekuoa, au hivi ilikuwaje kwaje kwanza mpaka tukawa. Hii lugha hii huwa inasababisha matatizo makubwa sana kwenye mahusiano. Kuna watu ambao mpaka wameachana, upendo wao umepoa, na sasa hivi hawezi kuelewana tena kwa sababu tu ya sentensi ndogo kama hii. Lakini neno la pili au lugha ya pili ambayo ni hatari sana na utakumwambia kabisa mpenzi wako, unamwambia basi tuachane. Kila mtu shike lake. Wakati mwingine watu wanasema kama ni kitisho, kama ni threat. Mtu mwingine anasema nasema hivyo nione kama atanipenda, lakini hii lugha ni ngumu sana kumwambia mtu basi tuachane. Alafu sasa changamoto inatokea pia, wanaume pia hawajui kama ni utani. Ukimwambia basi tuachane, anamaanisha, anajua unamaanisha. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna mgogoro, kuna vitu vinaendelea ambavyo vilikuwa vizuri vizuri, hii lugha itapelekea ufa ule uwe ni mkubwa zaidi. Unakuta mtu anasema kitu kidogo kimetokea, tuna watu wengine wanatumia sana kama kitisho chao, yani kwamba basi tuachane, lazima tuendelee kuwa wote, lazima tuendelee kuishi pamoja, maisha si yalikuwa yapo kabla hujaja na maisha yanaweza kaendelea. Hii lugha huwa inasababisha matatizo makubwa sana kwenye mahusiano. Kwa hiyo usitumie hata kama unataka kutishia, tafuta njia nyingine, lakini kumwambia mtu basi tuachane, kila mtu ashike chake, kila mtu agawane cha kwake, kila mtu achukue cha kwako, chukua cha kwangu, tuendelee na maisha, kila mtu aendelee na maisha yake. Hii ni hatari sana, kwa sababu ni kama unakata ule muunganiko ambao unaunganisha kihisia, na inaweza ikasababisha watu kuishi kama mawe ndani ya nyumba, kwamba hamna uhusiano wowote ambao unaendelea.
Haya, sikia kwamba wakati mwingine lugha ambayo watu hutumia inasababisha watu wakaishi kama mawe tu, yaani wakati ambapo wasema bwana maneno haya usimwambie mpenzi wako, natamani nisingekuwa na wewe. Yaani hili neno ni neno hatari sana, linaweza sababisha nyufa katikati ya mambo. Ni bao la asubuhi, natamani nisingekuwa na wewe. Ni neno ambalo linaweza sababisha nyufa katikati ya watu wawili waliokuwa wanaendana. Yaani ukimfahamisha mtu kwa lugha hii namna hii, yaani unamlinganisha na kiti, kapeti na kadhalika, zulia, yani unamfananisha na mtu kwamba ni kitu, ni lugha ya majuto, unajutia mbona ulimchagua yeye. Ni lugha rahisi kwa kutamka, lakini tafsiri yake ni pana. Watu wameachana kutokana na maneno madogo sana kama hayo. Kitu cha pili, basi tuachane. Hii lugha ni mbaya, huu si utani. Kwa mwanaume unapomweleza vile, basi analichukulia neno hilo kwa ukubwa sana. Ufa ule unaweza kuwa mpana kutokana na lugha ya maneno madogo kama hayo yanasambaratisha mambo, kila mtu achukue cha kwake. Ni lugha ambayo namna hiyo watu wengi hawajaachana kwa sababu ya mambo makubwa, wameachana kwa sababu ya mambo madogo, na ni lugha ambayo inatoka wakati ambapo mtu ana ghadhabu, ana hasira, Na baadaye anaendelea anajipata anazungumza maneno kama haya, na mwisho wa siku basi yanasababisha nyufa na hamna kitu.